Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu sana katika jioni ya habari. Miongoni mwa habari ambazo tunazo leo ni pamoja na mkuu wa majeshi nchini Jenerali Davis Mwamunyange amewapongeza wanajeshi saba wenye nyadhifa mbalimbali kwa kustaafu rasmi kutumikia Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Naitwa Hussein Musa Mhasa, nasema karibu. Mkuu wa majeshi nchini Jenerali Davis Mwamunyange amewapongeza wanajeshi saba wenye nyadhifa mbalimbali kwa kustaafu rasmi kutumikia Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ. Mwamunyange amewataka kuwa mfano bora wa kuigwa pindi wawepo uraiani na kushirikiana vyema na jamii katika shughuli za kijamii wakiwa waadilifu na wenye nidhamu kama walivyokuwa wakitumikia jeshi hilo.
Kila mmoja nilikuwa namueleza hapa kwamba tunachukua nafasi hii kuwapongeza kwa kustaafu vizuri baada ya kulitumikia jeshi hili kwa miaka mingi na katika nyadhifa mbalimbali, ambapo kwa kweli walilitumikia jeshi hili kwa uadilifu wa hali ya juu, kwa nidhamu ya hali ya juu, kwa uwezo wao, kwa kiwango kizuri sana cha weledi, na ndio maana mpaka wamefikia hatua hii sasa hivi leo. Tuna furaha kubwa ya kuaga kwa heshima kubwa kama mlivyoona leo. Tunaheshimu na tunaenzi sana, tunatambua na tunaenzi sana utumishi wao katika jeshi hili la ulinzi wa wananchi wa Tanzania.
Una neno gani la kuambia wanapoenda uraiani sasa?
Nilikuwa nawaeleza hapo, kila mmoja nilikuwa namueleza, nilikuwa namalizia kwa kumueleza kila mmoja kwamba tunatarajia kwamba watakwenda kutuwakilisha vizuri katika maisha yao kustaafu huko uraiani kama walivyokuwa jeshini, na huko uraiani waende wakawe mfano mzuri kwa wananchi wengine, washiriki katika maendeleo ya nchi yetu, katika ulinzi na usalama wa nchi yetu, waonyeshe tabia nzuri, wawe ni mfano kwa jamii, wawe ni kioo cha jeshi kwa jamii. Anaomba waendelee kushirikiana, watoe ushirikiano wa hali ya juu kwa hao wastaafu, kwa sababu sasa wanakwenda kujiunga na wananchi, wanakwenda kujiunga na hiyo jamii, wasione kama sio wenzao, hawa ni wenzao ambao walikuwa tu wamekuja jeshini kwa niaba ya wananchi kuja kulitumikia jeshi hili katika kuwalinda wananchi hawa, kwa sababu hili jeshi ni la kwao, ni jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuwalinda wananchi. Kwa hiyo sasa hawa wawapokee kwa heshima na kuenzi utumishi wao walioutoa jeshini.
Wanajeshi waliostaafu leo ni pamoja na Luteni Jenerali Sylvester Riosa, Meja Jenerali Grace Mwakipunda, Meja Jenerali Faraha Mohamed, Meja Jenerali Patrick Mlowezi, Brigedia Jenerali Matiku, Brigedia Jenerali Ndazi na mwingine ni Brigedia Jenerali Liz Chando. Zaidi ya wazee 10,000 wamenufaika na matibabu ya bure kupitia mfuko wa hifadhi ya jamii CHF wilayani Bahi mkoani Dodoma. Kauli hiyo imetolewa na mganga mkuu wa hospitali hiyo ya wilaya Bahi Dr. Ntuli Kapologwe wakati ufungaji wa michezo iliyoandaliwa na mfuko wa jamii CHF wilayani hapo.
Sambamba na hili tumeweza kuzindua mfuko wa afya jamii kwa wazee ili kutekeleza agizo la Waziri Mkuu. Tunajua kwamba ili kuwepo na uendelevu wa shughuli ya huduma za afya kwa wazee, ni lazima wazee wenyewe waweze kujisimamia shughuli hizo. Hivyo sambamba na hilo tumeweza kuzindua pia mabaraza ya wazee ya kata.
Naye naibu waziri wa habari, vijana na michezo Amos Makalla amesema michezo inawafanya watu wawe na hali nzuri kiafya.
Na nimeona hapa wazee wanapata matibabu bure, na kwamba kupitia michezo kuna hamasa kubwa, kusanyiko la watu ili unao uwezo wa kuhamasisha kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni mbinu nzuri sana ambayo hata sisi Mvomero tutabidi tuige na maeneo mengine waige, kwamba unawapata watu wengi sana.
Baadhi ya wazee hawakusita kutoa kilio chao cha siku za nyuma ambapo walidai kutothaminika pindi walipokwenda kupata matibabu katika vituo vya afya.
Siku ya leo hii naona kwamba mimi sio sawa sawa na siku za nyuma. Siku za nyuma tulikuwa tunanyanyasika sana. CHF inaboresha sana kuhusu matibabu. Ukienda hospitalini hupati usumbufu wowote, unatibiwa kama kawaida. Kwa hiyo haina shida, sio sawa sawa na siku za nyuma.
Tulikuwa hatuhudumiwi, utazungushwa tu kwamba mzee, nenda basi ukajitegemee, sina pesa. Kama huna pesa.
Nimeona kitu kama msaada, maana Tumepewa kipaumbele wazee tuweze kutibiwa bure matibabu ya ugonjwa wowote ule.
Na kabla ya kumaliza jioni ya habari kutoka Sibuka Maisha, tujikumbushe tena muktasari wake. Mkuu wa majeshi nchini Jenerali Davis Mwamunyange amewapongeza wanajeshi 7 wenye nyadhifa mbalimbali kwa kustaafu rasmi kutumikia jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Na huo ndio mwisho wa jioni ya habari kutoka Sibuka Maisha. Msomaji wako ni Hussein Musa Mhasa.